Jambo la pekee la kujivunia kwenye maisha yetu ambalo Mungu ametupa sisi ni Roho wake Mtakatifu.
Yes.
Tunao mashuhuda watatu ndani yetu ambao hao huyashuhudia maisha yetu, huzishuhudia njia zetu, na hao mashuhuda ni
Yes.
Ehe.
Baba,
Baba, Mwana
Mwana na
Mwana na Roho
na Roho
Roho Mtakatifu.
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 Mungu ametupatia Roho wake. Jambo la kwanza ni ili atuletee uso wa Mungu tulipo
Yes.
Yes.
sisi. Hauwezi kufanya jambo lolote lile la kiroho kama Roho wa Mungu hayuko kwenye hilo eneo.
Ndio.
Haiwezekani. Kama umeomba kwa habari ya amani sehemu fulani na amani imeshindikana kuja, sio kwamba hilo ombi ni gumu mbele za Mungu. Ukweli ni kwamba Roho wa Mungu hajahusika. Utajuaje kama una Roho wa Mungu? Kama ukifanya jambo lolote ambalo ni ovu, ndani yako unasikia hukumu, ndani yako unasikia kusutwa, ndani yako unasikia kama kuna kitu hakipo sawa.
Yes.
Sawa.
Sawa.
Hii kuambie kwamba una nini?
Na Roho
Una Roho wa
Roho wa
Mungu
Mungu ndani yako.
Mungu.
ndani
Lakini kama unafanya jambo lolote ovu na hausikii ndani yako kuhukumiwa, hausikii ndani yako kuumia, hausikii kama kuna kitu kimepungua, hii kuambie kwamba wewe umeshapoteza Roho wa
Poteza Roho wa
Roho wa
Mungu.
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 Roho wa Mungu anakujaje? Nimekuambia siku tu ulipoamua ya kwamba kuanzia sasa maisha yangu sitayaendesha kikawaida sawa na watu wengine wanavyoendesha maisha yao, mimi
Yes.
Yes.
nitaamua kuenenda sawa sawa na vile Mungu atakavyo.
Atakavyo.
Na kama kweli umemaanisha hivyo, kuanzia siku hiyo ulimpokea nani?
Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu.
Yes.